Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu kwenye Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa Januari 2024. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Bwana Wafula Chebukati ameweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii haswa mtandao wa Twitter baada ya kutochaguliwa kuelekea upande wa Bangladesh kuangalia uchaguzi ambao unaendelea maeneo yale. Viongozi mbalimbali kutoka taifa la Kenya waliweza kuchaguliwa, viongozi mbalimbali kutoka bara la Afrika ama ukipenda kanda la Afrika waliweza kuchaguliwa, but Wafula Chebukati akaweza kutemwa nje licha kwamba aliweza kuapply aende kukuwa observer upande wa Bangladesh. Na nimeweza kuona some of the comments ambazo zimeweza kunichekesha, ambazo tunataka kuweza kujadili tuelewe ni sababu gani ambayo iliweza kufanya Bwana Wafula Chebukati hakuweza kuchaguliwa kwenda kusimamia, yani kukuwa observer upande wa Bangladesh katika uchaguzi ambao unaendelea pale. Kutoka taifa la Kenya tuliweza kubahatika kutuma mmoja wetu ambaye ni Bi Pauline Njoroge kutoka chama cha Jubilee. Aliweza kutuma pale aweze kuhakikisha kwamba anakuwa observer, yani yule mtu ambaye aliweza kutumwa na shirika fulani aende kuangalia jinsi ambavyo uchunguzi unafanyika, yani uchaguzi unafanyika, kama uliweza kufanyika kwa njia sawa, vile vile aweze kuandika ripoti. Kabla hatujaweza kuangazia ni sababu gani ambazo ziliweza kufanya Bwana Wafula Chebukati kuweza kutemwa nje, wacha nikukaribishe hapa kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Chukua sekunde yako moja, kama wewe ni mgeni upige subscription, ulike video, alafu bonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tuambie eneo ambalo ulipo. And by the way, before I forget and before we go far, today date 7th of January 2024 is the big day in the Republic of Kenya. This is the day when the people's president Raila Amolo Odinga was born. So sisi kama wafuasi wa Azimio tunachukua fursa hii kuweza kumsherehekea Raila Amolo Odinga akiwa anasherehekea birthday yake ya kuweza kutimiza miaka 79. Kufikisha 79 is not a joke, na bado Raila Odinga is strong, yani bado is strong, akona nguvu za kuweza kuwapigania wananchi wa Kenya. Je, ungemwambia nini Raila Amolo Odinga siku hii ambayo anasherehekea birthday yake? Vile vile Raila Amolo Odinga kulingana na wewe ameweza kuachieve nini ambacho na wewe unasherehekea siku hii naye anaposherehekea siku ya kuzaliwa kwake? Kutoka kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media tunamtakia heri njema ya kuzaliwa People's President Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu aweze kumtia nguvu, Mwenyezi Mungu aweze kumuongeza nguvu tena zaidi, ili siku moja aongoze taifa la Kenya. Kama hataweza kuongoza taifa la Kenya, aweze kumpea mkono yule mtu ambaye atakuja kuongoza taifa la Kenya. Na iwapo Raila Odinga ataweza kumpea mtu mkono aweze kuongoza taifa la Kenya, bila shaka huyo ni Raila Amolo Odinga atakuwa ameongoza. Karibu tuende mbele. Jinsi ambavyo nimekufahamisha, Bwana Wafula Chebukati aliweza kutemwa nje katika orodha ya watu ambao waliweza kuchaguliwa kwenda kuwa observers, waangalizi wa uchaguzi katika taifa la Bangladesh, mahala ambapo nimekuambia Bi Pauline Njoroge aliweza kuteuliwa kutoka taifa la Kenya. Katika chapisho ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii linasema hivi: Why was Chebukati not picked by COMMONWEALTH to go to observe elections in Bangladesh? These people know the real Chebukati. Umoja wa Kimataifa COMMONWEALTH ulikuwa unachagua watu ambao walitumwa kuelekea upande wa Bangladesh kuwa waangalizi, observers wa uchaguzi ambao unaelekea pale, yani unaendelea pale kuniradhi, na Wafula Chebukati hakuweza kuteuliwa. So Wakenya wameweza kuuliza, mbona bwana Wafula Chebukati, ha? Yule ambaye taifa la Kenya chini ya William Ruto wamekuwa wakisema kwamba Wafula Chebukati aliweza kufanya kazi yake vizuri, Wafula Chebukati aliweza kutekeleza kazi yake vizuri hapa nchini, mbona hakuweza kuchaguliwa aende kukuwa observer? Hmm? Ha? Ha? Mbona hawakuweza kumchagua bwana Wafula Chebukati aende kukuwa observer pale? Nikaweza kuona maoni moja hapa kabla sijaweza kukupea sababu ambayo iliweza kufanya Chebukati hakuweza kuchaguliwa. Nimeweza kuona maoni moja hapa ambapo wanasema ati kwamba how can you pick a thief surely, hata kama ni wewe. Huyu anasema kwamba unawezaje chagua mtu ambaye ni mwizi wa uchaguzi kuelekea kwenda kusimamia uchaguzi upande ama kwenda kukuwa observer wa uchaguzi upande wa Bangladesh. Na nimekuambia kwamba kutoka taifa la Kenya mtu ambaye aliweza kuchaguliwa ni Bi Pauline Njoroge. Vile vile nikaweza kuona maoni mengine yakisema kwamba Bwana Wafula Chebukati angehitaji Ole Sapit ambaye ni pasta hapa nchini pamoja na angehitaji kwaya ya Bomas upande wa Bangladesh kipindi ambapo ataenda kukuwa observer. Kumbuka kwamba kile kipindi cha kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, kwaya ya Bomas of Kenya ilikuwa inaimba, Jackson Ole Sapit alikuwa pale anatoa maombi. So watu wanasema kwamba iwapo Chebukati angeweza kuchaguliwa, angehitaji Ole Sapit, angehitaji kwaya ya Bomas na angehitaji Martha Koome. So akaelezea kwenda chini eti kwamba maybe COMMONWEALTH iliweza kuona Chebukati atatumia pesa nyingi kuweza kuwasafirisha Martha Koome, kuweza kusafirisha Jackson Ole Sapit pamoja na kwaya ya Bomas of Kenya, and that's why hawakuweza kumchagua aende kukuwa mwangalizi wa uchaguzi upande ule wa Bangladesh, mahala ambapo panaendelea. Wengine wakasema kwamba Bangladesh hawataki watu ambao ni wakora kama Chebukati, mwenye anapika takwimu, mwenye anapika hesabu yake akisema kwamba mtu fulani aliweza kufikisha 50, 51, 50 plus 1%, anapiga hesabu ambayo iko opaque. Anyway, ni sababu gani ambayo iliweza kufanya bwana Wafula Chebukati kutochaguliwa katika kuwa mwangalizi kuelekea upande wa Bangladesh kipindi ambapo COMMONWEALTH ilikuwa inachagua watu kuwa waangalizi wa uchaguzi wa upande wa Bangladesh? Sababu ya kwanza ni kutokana na kwamba hapa nchini ukiweza kuangalia bado kuna viongozi ambao waliweza kuulizia uchaguzi uliopita hawajaweza kuridhika na matokeo ya uchaguzi uliopita, licha kwamba bwana William Ruto yeye aliweza kuitikia akasema kwamba ameweza kushinda, wa bwana ama Bi Martha Koome akaweza kuidhinisha kwamba William Ruto aliweza kushinda. Kumbuka kwamba kuna wagombea wa kiti cha urais bado ambao hawajaweza kukubali matokeo yale. Kikuja George Wajackoyah bado hajaweza kukubali matokeo yale, pamoja na wengine ambao waliweza kugombea kiti cha urais katika mwaka 2022. Raila Amolo Odinga hajaweza kukubali yale matokeo na amekuwa mstari wa mbele akitaka servers ziweze kufunguliwa tuweze kuona ni kipi ambacho kiko ndani. So ile harakati ya kutofunguliwa kwa servers kunatilia dukuduku, kunatilia dukuduku kwamba huyu mtu si mwaminifu, huyu mtu uchaguzi ambao aliweza kufanya katika taifa la Kenya haukukuwa wa haki na huru, and that's why hakuweza kuchaguliwa. Wengine wameweza kusema kwamba Iwapo Bwana Chebukati angechaguliwa kwenda kuwa mwangalizi, angehitaji kuweza kubeba Jose Camargo kando yake ili aende kumwandikia ripoti, ili aende kuiba kura upande ule. So mambo ya uchaguzi uliopita kama vile presidential candidates ambao waliweza kugombea kiti cha urais katika uchaguzi uliopita kutoridhika na matokeo yale ya uchaguzi yaliweza kuchochea Bwana Wafula Chebukati kutofanya nini? Kutoaminika, na ili aweze kuchaguliwa aende kuwa msimamizi wa observers katika uchaguzi ambao unaendelea upande wa Bangladesh. Corruption vile vile, wengine wamekuwa wakisema kwamba Bwana Chebukati aliweza kuhongwa, Bwana Chebukati aliweza kununuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba anamnyang'anya Raila Amolo Odinga uchaguzi wake. So ile corruption ambayo wengi wao wamekuwa wakisema eti kwamba Bwana Wafula Chebukati aliweza kupewa pesa ndio iliweza kufanya hakuweza kuchaguliwa. Vile vile ukiweza kuangalia kuna maandamano ambayo yamekuwa yakiandaliwa hapa nchini yakiwa yanashinikiza kwamba servers zifunguliwe. Yale maandamano usidhani eti kwamba COMMONWEALTH haikukuwa inaona, na yale maandamano yaliweza kuwekwa mpaka BBC, Al Jazeera, yakawekwa CNN, na kipindi ambapo yaliweza kuwekwa pale, watu wengi walikuwa wanauliza why is the protest occurring in Kenya? Wakaambiwa kwamba Kenyan people they are not satisfied with the elections results, na wanajua kwamba Wafula Chebukati ndiye aliweza kusimamia. So ile harakati ya maandamano kuweza kuandaliwa katika taifa la Kenya kutokana na matokeo ambayo yaliweza kupikwa iliweza kuchochea Bwana Wafula Chebukati kutochaguliwa kwa sababu haaminiki. Anaweza akaandika ripoti ambayo haitakuwa ni ripoti nzuri. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unahisi ni kwa nini Wafula Chebukati hakuweza kuchaguliwa? Watu wengine kama vile Pauline Njoroge wakaweza kuchaguliwa kuelekea upande wa Bangladesh ili kuweza kuhakikisha kwamba wamekuwa election observers katika uchaguzi ambao unaendelea upande wa Bangladesh, na wale ambao waliweza kuchagua watu kama vile Pauline Njoroge, nimekuambia ni umoja wa kimataifa ama ukipenda COMMONWEALTH, ndio walikuwa wanachagua watu wale kuenda kuwawakilisha upande ule wa Bangladesh. Sema nasi, usikose kupiga subscription, na tafadhali kama wewe ni mfuasi wa Azimio la Umoja wa Kenya, usiondoke bila ya kutakia Raila Amolo Odinga happy birthday. Anasherehekea miaka 79 tangia alipoweza kuzaliwa. Nitaunda kanda ya Raila Odinga baadaye, yale ambaye ameweza kufanikisha katika taifa la Kenya. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.